Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika saa hii ya asubuhi ambayo Mungu ametupatia na kwa kutuamsha salama, kwa kutupa neema, kwa kutupa uzima, naomba tena asubuhi ya leo niweze kuwasalimu katika jina la Kristo Yesu mwana Mungu aliye hai. Karibuni katika kipindi chetu cha Nuru ya Asubuhi, ambacho mara zote Mungu anasema nasi kupitia neno lake kila inapokuwa asubuhi kama ilivyo sasa. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Eliabu Sentozi. Naomba nisome neno la Mungu litakalotuongoza asubuhi ya leo katika kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema, walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakaiangalia hali yenu kweli kweli. Kwa maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka tuangalie jambo linalosema baada ya wewe kumwamini Mungu, Mungu anaweza kukuamini? Mungu anaweza kukuamini? Baada ya wewe kuwa mwamini kwa Mungu, wewe unamwamini Mungu. Je, Mungu yeye anaweza akakuamini? Jina la Yesu libarikiwe. Nataka niseme ya kwamba Mungu anatafuta watu waaminifu. Mungu anatafuta watu wanaweza kulibeba neno lake kwa uaminifu. Mungu anatafuta watu wanaweza kuishi na kutembea katika roho wake kwa uaminifu. Mungu anatafuta watu wanaweza kuchukua vitu vya kimungu na kuviweka ndani mwao kama amana na kama hazina za kimungu, na wakaishi nazo kwa uaminifu. Vizazi vyote tangu dunia ilipoanza kuumbwa mpaka wakati huu, Mungu anatafuta watu waaminifu. Si tu kwamba Mungu awe mwaminifu tu, lakini hata yeye pia ana mambo ambayo anatamani kuyafanya kwenye hii dunia na hawezi kuyafanya kwa maana tu ya kujidhihirisha katika uweza wake na nguvu zake, isipokuwa atende kupitia watu walio waaminifu, watu walio tayari kubeba hazina za kimungu, kubeba neno lake, kubeba huduma zake, kubeba jina lake kwa uaminifu na kulipeleka kila mahali ambapo Mungu anataka lifike, na watu walifahamu, watu walione, watu wazione kazi zake. Anatafuta watu watakakuwa waaminifu kwake kama vile ambavyo yeye ni mwaminifu kwao. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mahali hapa tunaona jukumu la kimungu lipo, lakini Mungu anatafuta watu, na imekuwa vigumu kupata mtu sahihi wa kulifanya jambo la kuwatembelea wa Filipi au kanisa loko Filipi na kuweza kujihusisha na mahitaji yote ya kiroho na mengineyo ya kanisa. Mtume Paulo ana watu, lakini anatafuta mtu. Naomba unisikilize katika neno hili. Anao watu, lakini anatafuta mtu. Mungu anao watu, lakini anatafuta mtu. Je, huyo mtu anaweza kuwa wewe? Anaweza kuwa nani? Katika timu Mtume Paulo alikuwa nayo, alikuwa na watu Lakini anawaambia kulingana na ninachotaka kitendeke kanisani, katika kanisa la Filipi, na kile ambacho nahitaji kukifahamu kutoka katika kanisa la Filipi kwa habari ya utumishi unaohitajika kufanyika katika kanisa la Filipi. Wote walio pamoja nami wamekosa sifa kwa sababu wanatafuta vyao wenyewe. Hilo neno ni neno kubwa sana analiongea, kwamba watu wanamwamini Mungu kwa sababu ya kutafuta vyao wenyewe. Watu wamo kwenye Injili kwa sababu ya kutafuta vyao wenyewe. Watu wamo ndani ya kanisa kwa sababu ya kutafuta vyao wenyewe. Hata wakifanya huduma wanaifanya kwa sababu ndani ya huduma hiyo wanaitafuta vyao wenyewe. Hata wakitoa sadaka kwa Mungu wanaitoa kwa sababu kupitia hiyo sadaka wanatafuta vyao wenyewe, wanatafuta sifa zao wenyewe, wanatafuta kujulikana wao wenyewe, wanatafuta utukufu wao wenyewe. Wanafanya huduma kwa utukufu wao wenyewe, wanafanya utumishi mbele za Mungu kwa utukufu wao wenyewe. Wamo ndani ya nyumba ya Bwana kwa heshima na utukufu wao wenyewe, sio wa Kristo. Wakati wa Mtume Paulo anatafuta mtu kwa ajili ya Kristo. Kristo ana jambo anatamani lifanyike ndani ya kanisa la Filipi, na anamtuma mtumishi wake Paulo, anamwelekeza kinachohitajika ndani ya kanisa la Filipi. Naye Paulo hawezi kwenda, naye anatafuta katika timu yake nani anaweza kwenda. Watu hao anakosekana mtu, mpaka anapoandika barua anasema, nataka nimtume Timoteo. Timoteo nataka kumtuma kwa sababu kwa habari ya hitaji lilopo, kwa habari ya huduma na utumishi unaohitajika, ndiye tu niliye naye, ndiye peke yake niliye naye, kwa sababu ya haja iliyopo, ndiye peke yake niliye naye, si kwa sababu ni kipawa maalumu ambacho wengine hawana. Hapana, wanacho, hata wengine wangeweza kufanya, lakini wakifanya itakuwa kwa manufaa yao wenyewe. Shida si kwamba hawezi kufanya, si kwamba hicho anachotaka kitendeke hawezi kukitenda. Shida ni kwamba wakishakitenda kitasababisha utukufu uje kwao wenyewe, ikitasababisha heshima yao wenyewe. Watakifanya, lakini wakitafuta ndani mwake manufaa yao wenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anatafuta watu wanaoishi si kwa manufaa yao wenyewe, bali ya Kristo, bali ya ufalme wa Kristo, bali ya kazi ya Kristo, bali ya utukufu wa Kristo. Hao ndio anaowatafuta. Akasema, namtuma Timoteo, huyo ndio tu niliye naye pamoja nami, huyo katika habari hiyo atafanya vile ninavyotaka, nami nitapata habari zenu kweli kweli, isipokuwa ndiye peke yake ndiye naye, wengine ni kituma mwingine yeyote akija atatafuta vyake mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia imesema kwa habari za wengi. Ukienda katika Waebrania, Biblia inasema habari za Musa kwamba Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kama vile Kristo alivyo mwaminifu katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya baba yake. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Anatafuta vyao wenyewe. Biblia inasema habari za watu waliowahi kuwa pamoja na Baba na wakatumika na Baba, kumbe si kwa ajili ya utukufu wa Baba, kwa ajili yao wenyewe. Kusoma habari ya mwana mpotevu, niliwahi kusema wakati fulani kwamba si tu aliyepotea kaenda nchi ya mbali, yupo pia aliyepotelea nyumbani, kwa sababu na yeye alikuwa anaishi pamoja na Baba. Kumbe anaishi na Baba kwa utukufu wake mwenyewe, kwa sifa yake mwenyewe, Kwa ubinafsi wake mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Na ikamsababisha hata haki zake kwa baba hakuzijua. Hakujua yeye kwa baba ni nani na baba ni nani kwake, wala hakujua vitu vyoko nyumbani viko kwa ajili yake kwa kiwango kipi na kwa namna ipi, na baba ana nafasi gani katika hivyo kwa ajili yake. Ndugu yake alipokuja, ndugu alilalamika kwa sababu alijaa ubinafsi, alijaa upeke yake, alijaa chuki, alijaa hukumu, alijaa hasira, alikosa moyo wa baba. Mungu anatafuta watu wenye moyo wa baba, moyo wake Mungu, moyo wa Kristo. Kristo anatafuta watu wenye moyo wa Kristo. Katika Wakorinto wa kwanza anasema ya kwamba ni nani ambaye mwanadamu wa tabia ya asili hata ukimfundisha mambo ya Roho wa Mungu yanashindwa kumwingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia ya asili, anakosa ndani mwake nia ya Kristo. Wako waaminifu, wako watu wanamwamini Mungu lakini hawana nia ya Mungu. Wanatafuta, Mungu anatafuta watu wamwaminio lakini wenye nia yake. Kristo anatafuta watu wamwaminio lakini wenye nia ya kwake. Jina la Yesu libarikiwe. Wanaotembea ndani ya nia yake, wanaofanya mambo ndani ya nia yake. Paulo akaendelea kuandika akasema, sisi tunayo nia ya Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini mtu wa tabia ya asili ni nani aliye na nia ya Kristo amwelimishe? Haleluya! Mungu anatafuta watu wenye nia ya kwake, wanaoishi ndani ya nia ya kwake, kama vile ambavyo Paulo alitafuta mtu mwenye nia ya kwake katika utumishi, ndivyo ambavyo Musa naye alikuwa na nia ya Mungu katika utumishi. Lakini ukienda kwa mwana mpotevu unaona alikuwa na mwana mkubwa anaishi naye nyumbani kwake, kumbe hana nia ya baba. Baba anatafuta mtu mwenye nia ya kwake, lakini anaishi naye miaka yote na anasema naishi pamoja na wewe baba, kumbe hana nia ya baba. Nia ya baba haikai ndani mwake. Ukienda kwenye nyumba ya Yese, Yese ana watoto wanane, lakini hakuna kati ya watoto wanane mwenye nia ya Yese isipokuwa Daudi, mwenye nia ya baba, anayechunga kondoo wa baba kana kwamba anachunga kondoo wake mwenyewe, huku anajua kondoo ni wa baba, na hana nia ya kuwaita kondoo wake, wala hana nia ya kuwamiliki kama kondoo wake. Anawaita kondoo wa baba. Nilikuwa nikichunga kondoo wa baba, akaja dubu nikamuua. Nilikuwa nachunga kondoo wa baba, akaja simba nikamuua. Ndivyo Daudi anavyosema, ana nia ya baba. Na Mungu alipokuwa anatafuta mfalme, akampata Daudi mwana wa Yese, mwenye nia moja na baba, anayechunga kondoo wa baba kwa nia ya baba. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu anatafuta watu atakaowaamini kama vile ambavyo wao wanamwamini, na Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, ndipo utapata taji ya uzima. Uwe mwaminifu mpaka kufa, ndipo utapata taji ya uzima. Narudia, uwe mwaminifu mpaka kufa, ndipo utapata taji ya uzima. Mungu anatafuta si watu wanaomwamini tu, anatafuta pia watu anaowaamini. Na Biblia inao wengi, na natamani hata katika kizazi chetu, katika makanisa yetu, katika utumishi tulionao, anatafuta si watu wanaomwamini, bali watu na yeye anaowaamini. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amen. Tembea katika uaminifu mbele za Bwana. Na mimi nataka nikuombee. Mungu akupe neema hiyo. Mungu ujue anawatafuta watu wa aina hiyo. Baba, ninakutumikia, asante kwa sababu ni katika kila kizazi umejiinulia watu waaminifu. Baba, uliotembea pamoja na wewe, ulijiinulia Henoko, ukajiinulia Eliya katika nyakati zake, ukajiinulia Elisha katika nyakati zake, ukajiinulia Ibrahimu katika nyakati zake, ukajiinulia Daudi katika nyakati zake. Hata sasa unajiinulia. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, huyu anayenisikia Kama katika namna yote hakuwa mwaminifu kwa Mungu, na alidhani ni sawa yeye kumwamini Mungu bila Mungu kumwamini yeye. Baba, emsaidie katika jambo hili, aweze kujua kwamba anapomwamini Mungu hata Mungu anahitaji kumwamini yeye. Tupe neema hiyo, tutilie neema yako, tutilie nia yako ndani mwetu, na kusihi katika jina la Yesu. Wote tuseme, wale mnaosikiliza sema amen, amen.